Habari yako Tanzania, unaitazama inaitwa Hot Chamber. Leo kwa mara ya kwanza binti P Funk Majani Paula amekumbuka love ya babake mzazi pamoja na mamake mzazi. Wako watu wanasema do, hili hapa ni jambo baya sana kwa Makonde Harmonize, lakini pia wataalamu wa hizi mambo wanasema hii ndio sababu ambayo ilipelekea pia Paula kukataa kwamba kweli yeye hakubali na hayuko tayari kumuita Harmonize kama babake mzazi kutokana na vile ambavyo Makonde pia alitujuza kwenye bio yake pale Instagram. Sasa leo niko na hii full detail utaisikia kupitia hapa hapa Hot Chamber. Nikujuze tu kwamba nafasi unayo ukitaka kunitumia ujumbe, kuna place imeandikwa comment hapo down, click then twende sawa, nijuze kile ambacho uko nacho saa hii hapa, mimi nitakifanyia kazi. Na moja kati ya jambo zuri leo ni kwa mara ya kwanza kwa binti P Funk Majani Paula kushare na sisi upendo uliokuwepo mwanzo kati ya babake mzazi pamoja na mamake mzazi. Hawa hapa wanajulikana kama Kajala pamoja na bro yetu kipenzi kabisa cha wanamuziki kutokea Tanzania, yanaitwa P Funk Majani. Hii hapa ni moja kati ya story nzuri sana mimi na wewe leo pia kuweza kuisikia, lakini ni habari mbaya pia kwa upande wa Makonde kutoka Makondeni pale Konde Gang, kwa sababu hapa katikati pia ziliibuka story nyingi sana. Nikukumbushe tu kisa cha kusikitisha ambacho Mwijaku alishare na sisi ni baada ya kutujuza pia baada ya kwenda ustawi wa jamii pale kwamba eti Harmonize amekuwa akijihusisha kimahusiano na wanafamilia hawa, yani mama pamoja na mtoto, akiwa anawatumia kama vipenzi vyake. Sasa tulikuwa tunategemea pia kwamba kutokana na hii kashfa namna ambavyo imekaa, labda Kajala angechukua hatua zozote zile za kumwadabisha ndugu yetu Mwijaku. Na Mwijaku bwana alijinadi akisema mimi na ushahidi, hasa kama anaamini akifanyiki hicho kitendo aje abishe, lakini tuliona pia Kajala hakuchukua hatua zozote. Sasa kwa upande wetu tunajiuliza hili lina ukweli ndani yake au Kajala alikubali tu kwamba ngoja ni nyamaze? Wataalamu wanasema siko tayari kumpakiki mtu mjini hapa, lakini ukirudi kwenye uhalisia tayari Mwijaku alikuwa ameshafikia hatua za juu kabisa, akidai kwamba huu ni udhalilishaji ambao yeye ameushuhudia kutokea kwa Harmonize akideti na mama pamoja na mwanaye, lakini pia baadaye akasema huenda Kajala karogwa, ndio maana anaona hizi mambo za kawaida, yani jamaa anapiga wanasema kuku pamoja na mayai yake. Mimi nafikiri Kiswahili fasaha inafahamika hilo neno linawekwa vipi, lakini mtaani kwetu sisi tunasema hivyo. Sasa baadaye pia nakukumbusha nyuma kidogo leo ukiwa unashuhudia pia hili tukio zuri miongoni mwa jamii yetu pia za Kiswahili, kwa sababu Harmonize pia kwenye bio yake aliweza kushare na sisi akitujuza kwamba yeye ni baba wa watoto wawili, ambapo alikuwa anamaanisha mwanae ambaye tunamfahamu mdogo na huyu mkubwa ambaye tunamfahamu. Lakini mtoto mkubwa wa kwake huyu wa hiari anajulikana kama Paula alikanusha na kusema yeye baba yake mzazi ni mmoja tu na anamfahamu, na watu wakasema da, noma sana. Lakini baadaye pia kuna raia walisema sababu kubwa iliyopelekea pia Paula kutokubali kwamba Harmonize ni baba yake ni kwa sababu alikuwa na mahusiano na Rayvanny, na unafahamu pia bwana Chui na Harmonize sasa hivi ni simba fulani hivi na paka, ukiwaweka sehemu moja hawawezi wakakaa kabisa wakapiga story. Baadaye bwana, baada ya Paula kuzinguana na mtu mzima Chui, alikuja akaanza kushare hizo picha video za Harmonize kwa hali ambayo tulikuwa tujategemea kutokana na misimamo yake, na tuliona pia ile time wako South Africa wakicheza pamoja goma linaitwa Ameloa. Bwana nimekukumbusha mambo mengi sana. Sijui kama bado hunielewi kitu gani ambacho nakimaanisha mpaka saa hii hapa. Leo kwa mara ya kwanza Paula ameshare na sisi picha ya babake mzazi ambaye alipelekea pia akawa mkali siku ile baada ya Harmonize kusema yeye ni mtoto wake akiwa pamoja na mamake mzazi. So Waswahili wanasema ni bora angeshare picha ya mama yake ama babake akiwa na yeye, lakini ameshare picha ya Kajala akiwa na babake mzazi ambaye anajulikana kama P Funk Majani wakiwa kwenye pozi nzuri kabisa la kimahaba wazazi hawa wawili. Wa Waswahili wanasema Paula ni kama amemisi hii love ya wazazi wake wawili, ni kama pia mtoto anachochea wawili hawa kurudiana waweze kumalizia uzee wao wakiwa pamoja na wamlee mtoto wao wakiwa pamoja pia. Lako ni lipi kwa hiki ambacho amekifanya Paula binti P Funk Majani? Unafikiri kati ya haya ambayo nimeyazungumza kuna ukweli gani ndani ya hili, au ni love tu ya mtoto amemiss pia hizi kumbukumbu, memory fulani zimemkumbusha mbali hivi? Bana, nitafurahi pia ukiniandikia la kwako ambalo umelifikiria kupitia hiki ambacho amekifanya Paula binti yake na P Funk Majani.
Kumbe nini? Endelea kuitazama, inaitwa Hot Chamber. Mida hii hapa mimi naweza nika sign out kwa sababu baadaye dakika 3, 4, 5 mimi nitakuwa nimerudi hapa, pia nitakuwa na story nyingine mobu kali utaisikia kupitia hapa hapa Hot Chamber. Let me sign out mida hii hapa mpaka baadaye.